Mwenyewe unachukua na kumenya nyumbani.
Wewe hauna hapo 50 gazeti. Hapo ya.
Lete 50 hapo. Ila uliziki sasa leo. Karibuni eh.
Haya.
Ah.
Za sasa kwema, hali yako?
Salama kwema? Salama, karibu.
Asante, asante sana.
Karibu.
Yaani huwa najisikia furaha sana nikiona wanawake wachapakazi.
Kweli kabisa, karibu.
Aya, asante.
Hapa 100, hapa 200 kwa 500 na 700. Nazi 1200, huko 1000 moja.
Wow.
Karibu.
Aya, asante. Nazi onekana Tanga.
Ah, we hiyo kiboko.
Haya, basi mimi nilikuwa na shida yangu, nisaidie na cheni zile siku hizi zimetoka design ya tatu tatu na lipstick, kwa sababu unajua mwanamke ni kupendeza, unajua vile hivi nilivyovaa, alafu ukichukua lipstick nataka cheni alafu na eleni.
Sasa mimi hapa nimeleta maembe tu, hivyo vitu vyote siko navyo, nimeviacha nyumbani. Sababu huwa nilikuwa nakuja kwenye biashara sio nzuri kuja umepodoka podoka, kwa hiyo naviachaga nyumbani.
Mi nataka kununua cheni, umenielewa? Nahitaji mkufu zile tatu tatu na eleni alafu na lipstick. Si unajua tena, yani hivi nilivyo nikijipaka lipstick nakuwa yeah.
Vya kununua. Hivi unanitania au? Maana biashara unaiona ni embe. Hamna duka. Ukaulizie cheni na lipstick ya kununua dada kweli?
Basi I'm sorry.
Ah ah. Mimi nahisi labda kuna kitu umechanganya. Yaani kama umekuja kwa ajili nikupe hivyo vitu ili uende safari yako, ni vyema basi ungenielekeza ili ni basi nikuachie biashara nikakuchukulia nyumbani upake afu uende.
Samahani, nilikuwa nataka lipstick na cheni eleni. Sawa basi, vya kununua pesa niko nayo.
Vya kununua. Hii.